Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndani kama sisi ni mwili tu, viungo vya Kristo, na kila kiungo kwa mwenzake. Maana yake hii inatupa nidhamu kabisa kwamba kumbe Biblia inasema mtu hapaswi kuangalia mambo ya kwake mwenyewe, lazima aangalie na ya mwenzake, asije akamdharau mwenzake. Ukiwepo hapa jua kabisa wewe ni kiungo, ni nafasi. Hata kama Mungu anakutumia kwenye eneo hilo, kuna mahala anakutumia, hakutumii kwa ajili yako wewe, ni kwa ajili ya viungo vingine. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Biblia inasema mtu asiangalie mambo yake mwenyewe.
Yes.
Sisi ni viungo, manake kiungo kimoja hapa hakiwezi mkono ukasema mimi kwa kuwa sio mkono, macho akasema mimi kwa kuwa sio mkono. Jamani, ukijigonga ka kidole huku, ka kidole kamoja ukijigonga huku, mwili mzima wote unasisimuka, nywele zinasimama. Mbona ingekuwa rahisi, ingekuwa tu kidole kama huko unasema kanileta tu kidole moja nikakate tu. Lakini unakuta ukijigonga huko umeungua tu, umeungua tu hapa, wewe unakuta tu mwili wote. Bwana Yesu na asifiwe. Ndivyo lilivyo kanisa. Kanisa ni mwili mmoja, lakini una viungo vingi, na hivyo viungo havifanyi kazi moja. Sasa mtu akitegea kwenye kanisa, sasa akitegea anamfanya mwili wa Kristo ukose nguvu. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Jamani, tunaona katika hali ya kawaida tu mtu kama kuna upungufu kwenye mwili, si ndio tunasema kwamba yule mlemavu, sawa?
Amen. Amen.
Amekosa miguu, saa zingine anashindwa, ni mlemavu, hana macho, amekosa, hasikii, amekosa. Sasa ndivyo hivyo hivyo kama kanisa limekosa macho, hatuwezi kuona vitu ambavyo Mungu anataka kuviachilia, hatuvioni, halina macho, limekosa masikio ya kusikia. Kuna mwingine humu ni sikio, kuna mwingine ni jicho, kuna mwingine ni pua, ananusa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana na libarikiwe. Ndio maana Paulo anatumia mwili wa mwanadamu kwa mfano, anasema kama vile mwili mmoja na una viungo vingi, vivyo hivyo na kanisa. Kwa hiyo inatakiwa sasa, inatarajiwa sasa kwa kila kiungo kishiriki katika utendaji, kishiriki kwenye utendaji kwenye mwili. Kwa namna hiyo hiyo viungo vya kanisa kila kimoja kinatakiwa kwa mwenzake. Namna yaani mtu asiwe tu mtazamaji, yuko kanisani yeye ni kuangalia wengine wanafanya, yeye anatazama tu, anatazama tu. Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Kila mtu anatakiwa awe mtendaji kwa kadri ya kipawa alichokiweka Mungu ndani yake.